Bila shaka tuangushe yote yaliyo rohoni. Metumiwa message hapa na mtoto wa kike anasema, tafadhali Zuli, naomba tubonge ya kwamba aha, nasema Zuli, inakuwaje? Naitwa Amina, alright, na anasema niko na tatizo kidogo. Should we have a dress code wakati ambapo umeenda kazi? And I was definitely, kwani kuna shida gani? Si lazima watu wakuwe na dress code wakati ambapo unaenda kazi. Anasema yeye alipiga kimini skirt akaingia job, bosi wake akaanza kumkatia katia pale, na akawa anajiuliza how comes amepata guts wapi? O, ama ni kwa sababu ya ile nguo nilikuwa nimevaa hiyo siku, kamini skirt ndo nilikuwa nimekadunga nikiingia hiyo kazi. And I was like, yeah, hapa ni mahali ambapo nafanya kazi, so definitely you have to dress decently. Hauwezi kuvalia tu vile unataka kuvalia tu, ati unaenda ofisi kaskati ni kadogo, unaona hizo thighs. No, ati unaenda ofisi hiyo mammary gland yote iko nje, kila mtu anaona. They will disrespect you definitely. Kwa hivyo ndio lazima kuwe na dress code wakati ambapo unaenda sehemu yako ya kazi. Usimlaumu boss wako hata kama alimake sexual advancements, ni kwa sababu wewe mwenyewe pia ulichangia. Na akasema Zuli, nataka tuje tubonge jamani, kuna umuhimu wa kuwa na dress code wakati ambapo umeenda kazi. And I'm like, yeah, it's very important. Hebu come tubonge. Hello.
Zuli, habari Nairobi mstudio.
Yes. Mzuri mzuri sana.
Toni yangu tu mara kemega hapo ni sawa, nitakani kuwe na heshima. Afae nguo mzuri ya kuenda kazi ya kama ni ya umma. Kama ni yako ni sawa, kama ni ya kuuza kwa duka ni yako, wewe vaa vile unataka, lakini kama ni ya ofisi, vaa nguo mzuri ya heshima.
Unavaa nguo ya heshima, si ndio? Amina. He? Hello.
Tuli, Tuli.
Yes.
Mi naitwa Mr. Betlel, napiga simu kutoka maeneo ya Uasin Gishu County. Tuli.
Hello. Ah, yeah, Mr. Bet naona hujakaa vizuri. Wako wapi watoto wa kike pia? Hello.
Hello Zuli.
Yes.
Yeah, unaongea na Jemo kutoka Liavo Kitale.
Karibu sana Jemo.
Sasa hapo hivyo kwenye tubonge, wanadada inabidi wajifunze kuvaa nzuri. Kuna wakati nilienda driving school. So tulikuwa na wanadada, unaelewa hiyo mambo. Sasa mtu anakuja kwa gari amevaa mini skirt. Msichana, mwalimu akimwambia kanyaga clutch, msichana anaogopa kupanua mguu, yani anapanua anafunga juu kila kitu iko nje. Sasa wajifunze kuvaa, inategemea ni wapi, wajifunze kuvaa. Wajifunze.
Alright, asante sana, tuko mbele pamoja. Hello Sylvia.
Yes, Zuli, mambo?
Fiti kabisa, inakuwaje?
Iko sawa kabisa. Nasema aje? Kujiheshimu pia, unajua kama kwa ofisi. Kwanza ukiangalia maofisi mingi siku hizi, watu wanavaa vituko Zuli.
Kweli kweli kweli.
Alafu mtu anakuja kusema ati oh, bosi aliniharasi. Alikuharasi aje na wewe ndio ulienda kumharasi na hizo manguo zako? Kuna masehemu fulani inatakana ufunike. Unajua kuna sehemu fulani kwa wanadada inatakana tu ikuwe imefunikwa. Sababu heshima muhimu.
Kabisa.
Sasa unaweza pata huyo dem, hiyo miniskirt yenye alivaa kweli ni miniskirt ingepita goti, lakini haikupita goti, pengine ilikuwa pale juu, unaona? Sasa alitegemea huyo bosi afanye nini?
Hapo sasa.
Angempea heshima kweli? Si unaona ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Sasa kuna mahali inatakana sisi madem pia tufunike tu, yani tujiheshimu wenyewe kwanza.
Kabisa, usikuje hapo ofisini jamani, na naona kifua chote kiko wazi. Ai!
Hapo kwanza, hapo ndio mbaya kabisa. Asubuhi njema bwana.
Asante Sylvia, tuko mbele pamoja. Hello.
Zuli, Habari ya asubuhi.
Yes my dear. Nzuri sana.
Ni Noel kutoka Kapsabet.
Karibu sana Noel.
Ya, sasa hao wanadada, hao ni watoto wetu, ni wasichana wetu, lakini ai, mavazi yao wa jamani, inatukera. Inatukera kabisa. Inafaa huyu msichana angevaa vizuri juu pale pale ni kazini, unaona? Na hata huyo bosi maybe hakuwa na nia ati alikuwa anamtaka ama nini, lakini alikuwa maybe anamjaribu tu aone, kwa sababu mavazi yake yenye amevaa ndio alikuwa anamjaribu tu amuone ako aje. But tunawashauri wavae vizuri. Hiyo ni heshima kubwa tu.
Asante sana jamani, tuko mbele pamoja. Anasema hapa welcome back ndugu yetu Solomon Zuli RJ, anasema dress your choice, haijalishi. Haya, asante sana, tuko mbele pamoja. Kuna mmoja hapa amesema nisome hewani, okay, nisimtaje jina, lakini amesema ya kwamba my dear, huko kwenu Standard Media kuna dressing code, asking for my friend and 99 others. Usisome ujumbe wangu hewani. Dressing code iko ni ile tu, you have to be decent. Hello.
Nzuri. Habari bwana.
Mzuri. Ai, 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 amepotea huyo. Hello.
Hey.
Hey.
Zuri.
Inakuwaje?
Mimi ni kukuambia karibu katika Radio Maisha.
Asanti.
Tulikuwa tumekumiss sana na tunakupenda zaidi. Ni Githenya kutoka Hirititi Mboroa.
Asante Githenya, nawapenda zaidi pia eh. Tuko mbele pamoja. Hello.
Mbele pamoja. Hello. Mbele pamoja. Hello.
Hello. Aya, hajakaa vizuri huyo. Hello.
Hello Zuli, mambo vipi?
Fiti kabisa, inakuwaje?
Inakuwa salama. Huyu ni Eliud Oshigabu ya mkoa.
Yes, Eliud.
Unajua Zuli, kuna mavazi mengine unapoenda mahali lazima tuangalie hiyo mavazi. Unavaa nyumbani uvalie pia kazini. So huyo msichana ako na makosa na ako na bahati ni bosi wake ndio aliona hivyo. Ingekuwa sisi maGen Z hata hiyo siku angekuja kwetu.
Okay.
Tuko mbele pamoja.
Asante sana, tuko mbele pamoja. Hello. Hello.
Halo, Zuli.
Yes sir.
Oh, ni aje?
Safi kabisa, inakuwaje buda?
Niko fiti, unaongea na Steve Kirinyaga.
Habari ya Kirinyaga, Steve?
Mzuri sana, huku ni kabaridi tu.
Ah, nice. Ehe.
Sisi huku tuko fiti, ni kukumiss tu bana. Siku mingi.
Asante. Mimi pia nimewamiss jamani, siku mob.
Okay, shukran sana. Tuko mbele pamoja.
Asante sana my brother, tuko mbele pamoja. Hello.
Hello Zuli.
Yes.
Huyu ni Kimbikimbi hapa.
Ah, Kimbikimbi.
Ye baba.
Habari yako?
Mzima kabisa.
Karibu sana my brother.
So nasema yule mwanadada alikuwa na nia ya kuingiza box mdosi wake. Mwa kudunga ile minisketi. So ni kama alitaka atafute favor ama mdosi aseme kitu. Ni hayo tu baba.
Asante sana Kimbikimbi, tuko mbele pamoja. Hello.
Hello Zuli.
Yes.
Sasa mimi kwa maoni yangu, hawa wanadada wanafaa miniskirt waoneshe picha nzuri kwa kazi.
Kabisa.
Sometimes hata akitaka kuinama hivi, hakuna pahali anaweza inama.
Kila kitu iko paruanja kabisa.
Kila kitu iko paruanja inaonekana.
I say tuko mbele pamoja, lazima tuweze kuheshimu na tujue ni kipi tunavaa wapi na ni nini tunavaa wapi.